Sawa sawa, nimeweka mada na watu wanachangia kupitia YouTube channel yetu ya Global TV na kusema kwamba hili ambalo wewe umelifanya mwaka mmoja uliopita nyuma, vijana wengi sasa hivi wanashindwa kulifikia.
Ndio.
Unahisi nini ambacho kinasababisha vijana kufikia hapa ambapo wanatakiwa kufikia ndoto zao, na maanisha kuoa?
Mimi nafikiri ni mtazamo ambao unatakiwa ubadilike kwa vijana, kwamba kuoa sio kama vile wanavyosema kwamba ni pingu za maisha. Yaani kwamba ukishaingia kwenye ndoa ni maana kwamba unaingia kwenye matatizo. Tatizo ambalo linawakumba vijana wengi ni kuacha kufanya utafiti alafu na kufikia maamuzi sahihi kwa mtu ambaye unapanga kuwa naye katika maisha yako yote. Sasa ilikishafanyika kosa la uchaguzi, ndio hapo ukiingia kwenye ndoa utakutana na matatizo na ndoa utaiona chungu. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu, lakini sisi tumeshatoka kwenye ujana, tumeshaingia kwenye uzee. Na washauri vijana,
Lakini kodi zako za kijana hizo suti sio mchezo.
yeah, ni vijana ndio, lakini katika age ya 50 sasa hivi unajua tumeshaanza kuondoka kwenye age ya vijana, kwa sababu tunaambiwa kwamba vijana ni kati ya umri wa miaka 18 mpaka 35.
Okay. 18 mpaka 35, yes.
Ukishaanza kuingia kwenye 40 mpaka kwenye 50 huko kama tulivyo sisi, ushaanza kuwa mhenga.
Shakuwa muhenga.
Sasa mimi natoa advice kwa vijana kama nyie kwamba ndoa sio kitu cha kukimbilia.
Sawa sawa.
Kosa linalofanyika ni kuwahi. Yaani kabla hujamchunguza mwenzako, kabla hujamuelewa tabia mwenzako, unakimbilia kuoa. Sasa unapoingia kwenye ndoa kabla hujafanya hivyo vitu, unakutana na tabia au unamjua mwenzako tofauti na vile ambavyo ulikuwa unatarajia. Matokeo yake unajikuta kwamba unaona kwamba sio, nilikosea. Ndio maana unakuta wengine wanaingia kwenye ndoa lakini ndani ya miezi 6, miezi 3 unakuta ndoa imevunjika. Sasa mimi nawashauri kwamba kabla ya kuingia kwenye ndoa, kabla ya kuamua kuoa, kwanza mchunguze mwenzako kwa muda wa kutosha, jiridhishe, alafu unapoamua kuoa, hiyo umeamua kuoa kwa sababu umeshamuelewa tabia zake zote. Lakini kingine kikubwa zaidi kwamba unapoingia kwenye ndoa lazima utakutana na vitu vingine ambavyo vinahitaji uvumilivu tu. Yaani kwamba wewe uwe ni mtu mwenye kuvumilia, na yeye awe mtu wa kuvumilia.
Na yeye
Itafika mahali mtapata mitihani, mnatakiwa muivumilie ile mitihani. Alafu muwe wepesi kusameheana.
tupe experience yako na miaka mingapi? Yaani kabla ya kufunga ndoa umedumu naye takriban miaka mingapi?
Kabla ya kufunga ndoa tulijuana kwanza takriban miaka 3.
Ah, umetisha.
Si umeelewa eh? Tulijuana kwanza kabla hapo miaka 3.
Sawa sawa.
Alafu na huu mwaka mmoja wa ndoa ina maana ni miaka 4.
Umetisha sana, asante sana meneja.
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi niko kwenye ndoa nikiwa niko very comfortable.
Na unaijua vizuri.
Niko kwenye ndoa nikiwa kabisa sina stress ya ndoa. Nimeshanielewa? Niko kwenye ndoa nikiwa na chaguo sahihi. Ni kwamba naweza nikasema kwamba ni mipango yenyewe ya Mungu. Kwa sababu kabla ya hapa nilikuwa na ndoa nyingine, lakini Mwenyezi Mungu mwenzangu alimtanguliza, lakini vile vile hata mwenzangu vile vile kabla ya ndoa hii naye alikuwa na ndoa yake, na mwenzake vile vile alimtanguliza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekuja kutukutanisha sisi watu wawili tukiwa na the same experience ya nyuma. Kwa hiyo sio watu wageni wa ndoa. Lazima uelewe kwanza. Labda usifikiri kwamba katika age ndio labda ndoa yetu ya kwanza, ndoa changa.
Exclusive huyo.
Hiyo ni exclusive nakupa. Kwa hiyo ina maana kwamba tumeingia katika ndoa tukiwa wote tayari tuna experience na masuala ya ndoa ya nyuma. Mwenzangu alikuwa na wake, Mwenyezi Mungu amemchukua, na mimi nilikuwa na wangu, Mwenyezi Mungu alimchukua. Kwa hiyo katika hii awamu ya pili ina maana kwamba kila mmoja tayari alikuwa na experience ya kutosha ya nyuma ambayo ndio inamfanya a make choice na decision ambayo iko right. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi ndoa yetu hii hatujabahatisha, hatujakurupuka na wala hatujafanya makosa.
Asante sana meneja, na umetisha. Endelea kwa salad hiyo ambayo ulikuwa wewe unaipata. Naam, gharama za nguo, kodi hizo bana zimegharimu shilingi ngapi? Mwaka jana ulitoa Dubai, leo
Hii vitu vya kawaida tu ndugu yangu, hata visikuogopeshe.
hem tujuzane kidogo.
Kwa sababu hii suti ni ya kawaida sana.
Kama milioni mia ngapi?
Hata wewe unaweza kuafford tu.
Milioni mia ngapi na mimi nika afford?
Wala sio mamilioni, ni hela ya kawaida tu.
Imetoka nchi gani?
Ni ubunifu tu na vile vile na mpangilio.
Ubunifu wa nchi?
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.